Eneo la Lunar Park ambalo ni sehemu ya bustani ya Uhuru lilijawa mamia ya wakazi wa jiji la Nairobi ambao hawakufanikiwa kusafiri kwenda mashinani au katika maeneo mengi ili kusherehekea Krismasi. Licha ya kuwa sehemu ya bustani hiyo imekuwa ikifanyiwa ukarabati na bado imefungwa, shughuli kadhaa ziliandaliwa na kuwawezesha wakazi waliofika kusherehekea Krismasi kwa njia ya kipekee. Wengi wa wakazi waliamua kwenda kusherehekea Krismasi katika eneo hilo la umma kutokana na hali ngumu ya kiuchumi ilivyoshuhudiwa kwa sasa ama inayoshuhudiwa kwa sasa. Mwanahabari wetu Zainab Said alikuwa mmoja wa wale waliokwenda huko na hii hapa taarifa aliyotuandalia.
Barabara ya City Hall. Msafara wa mamia ya wenyeji wa Nairobi, mwelekeo wake ni katika eneo la kujivinjari la Lunar Park. Shughuli hapa ni nyingi. Wakazi wa jiji la Nairobi wanafurika katika eneo hili kusherehekea sherehe za mwaka huu za Krismasi. Eneo hili ambalo lina maeneo kadhaa muhimu linawapa wengi waliofika mahali hapa fursa ya kujihusisha na shughuli mbalimbali. Licha ya kuwa sehemu ya bustani hii bado imefungwa, shughuli kama vile kubebwa kwa farasi, kuendesha mashua na kupiga picha za kumbukumbu zinawawezesha familia nyingi kutangamana na kuburudika ipasavyo. Wafanyabiashara pia wakitumia fursa hii kujipatia kipato.
Watu wananunua, kuko sawa, wacha tuseme kuko sawa. Bei inategemeaga na biashara venye itakuwa. Kazi ikiwa juu tunapandisha mara hiyo hiyo.
Haraka hata sio jioni, by saa 8 sitakuwa hapa.
Licha ya hali ngumu ya kiuchumi, waliozungumza na KBC wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapa zawadi ya uhai na afya njema.
They are brothers and sisters. So if you have anything, just help.
Transport imekuwa like 3500 only to then kurudi tena itakuwa like 2500. So ukipiga hesabu na ukipiga hesabu ya mwaka ujao inakosa kuingiana.
Matarajio yangu pia nilikuwa kwamba nifike huko nyumbani ili nisherekee pamoja na wale wazazi, mandugu zangu, lakini kwa sababu ya nauli ilikuja wakati huu ikapanda sana.
Katika eneo la Aga Khan Walk, kundi la vijana linajivinjari. Hata hivyo, maeneo mengi jijini yanasalia mahame huku biashara zikisalia kufungwa. Tarehe 25 mwezi Disemba katika kalenda ya Wakristo ni siku muhimu, na kwa wenyeji wa Nairobi ambao kwa sababu moja ama nyingine hawakuweza kusafiri, wamejitokeza kwa wingi kuadhimisha sikukuu hii. Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka eneo la Uhuru Park hapa Nairobi, mimi ni Zainab Said.